Hili ni joto la AFCON likiwa linaendelea kushika kasi ambapo taarifa zimekuwa nyingi kwelikweli, lakini miongoni mwa taarifa ambazo pengine zimewashtua watu wengi ni mara baada ya vipigo kadhaa kutokea. Sasa shirikisho la soka nchini Gambia lenyewe limetoa taarifa ya kumwaga na kumshukuru aliyekuwa kocha wa kikosi hicho Tom Saintfiet ambaye mara baada ya kufungwa na Cameroon kichapo cha magoli 3-2 katika mchezo ule wa mwisho ambao timu ya taifa ya Gambia iliweza kuaga moja kwa moja. Taarifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini shirikisho pia la soka nchini Ghana nalo pia limempa thank you kocha wa kikosi hicho ambaye anafahamika kwa jina la Chris Hughton mara baada ya kushindwa kuisaidia timu ya taifa ya Ghana kufuzu katika hatua inayofuata katika michuano hiyo inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumzia sakata hili la makocha waliofukuzwa na wengine ambao wanatajwa huenda wakafurushwa hivi karibuni. Beni, AFCON, joto la AFCON linawapitia baadhi ya wakufunzi au makocha wa timu za taifa.
Yeah.
Ghana mara baada ya kuweza kushindwa kufuzu.
Ghana taifa yao yeah.
Thank you imemhusu Chris Hughton.
Yeah. Mi nadhani ni kutokuendana na mipango na malengo ambayo waliwekeana pengine mashirikisho pamoja na makocha. Najua kwamba vision na mission ni ya mwenyekiti au mwenye taasisi, lakini mtekelezaji anakuwa yule mwajiri, si umeona?
Okay.
Sasa labda hawa makocha wameshindwa kutekeleza vision na mission ya nini, ya vision na mission ya taasisi husika, na taasisi ambayo tunazungumza ni mashirikisho Ghana.
Naam. Okay.
Wenyewe pengine labda kuna vitu ambavyo pengine walitegemea, hata mimi mwenyewe nitegemea Ghana kwa kizazi walichonacho cha kina William na nani yule Iñaki Williams, cha kina Kudus wale cha kina ya Ayew kile pale, nitegemea ya nitegemea atakuja kusumbua sana kwenye nini, kwenye ligi hii, lakini kwenye fainali hizi, lakini ni kitu ambacho kimekuja kuni surprise.
Naam. Mohamed Kudus, Jordan na Andrew wote akiwemo.
Ghana ndo taifa la kwanza kufanyaje kuaga michuano. Kwa hiyo hichi kitu cha kwanza ambacho lazima nadhani walikitazama wakaona yes coach hauna nafasi, lakini nikiwazungumza sasa Ghana wao kuna vitu na fail. Nadhani labda waliamini kwamba kizazi chonacho kikawa ni bora sana, lakini tarajia kwenye kauli ambayo ametoka kuizungumza hivi karibuni rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon Samuel Eto'o kwamba Ghana na wenyewe wametoka kwenye kutengeneza wachezaji enzi zile za kina Michael Essien, wamekuja sasa kutafuta, yani labda wamekosa mbinu nyingine tena za kuwaendeleza wale wale vijana ambao walikuwa wanatengeneza kipindi kile mpaka wanawapa ubingwa wa AFCON.
Naam. Naam. Naam.
Maana yake ni kwamba wamefeli, wametumia mbinu mbadala ya uraia nini, uraia pacha.
Naam.
Walikuwa wanamtaka yule Tariq Lamptey yule wa Brighton ambaye hakuonekana kwenye nini, kwenye fainali hizi, na yeye ana asili ya Ghana, lakini sasa tazama mizania kwake yeye na Ghana vitu vitu tofauti. Wakaja wakachukua baadhi ya wachezaji ambao asili yao, yaani asili yao ni ya Ghana, lakini asilimia kubwa kuzaliwa hapa. Wanazungumza kama nani yule ambaye baada ya tu ya Ghana kutolewa yeye akapanda ndege akafanyaje, akaondoka akarudi zake Hispania, nani Iñaki Williams ambaye anacheza Atletico Bilbao, anawahi mechi, simeona.
Naam. Naam.
Maana yake ni kwamba walikuwa na kizazi ambacho kilikuwa yani hakiendani na malengo, yani walikuwa na kizazi ambacho kilikuwa hakiendani na nini, na malengo ya Ghana.
Yaani tuseme kwamba walikuwa na vijana, walikuwa na timu ambayo ukichukua mchezaji mmoja mmoja unamwona kabisa wana timu, lakini sio timu.
Sio timu ile ambayo Eto'o alikuwa anaizungumza kwamba hawapambani kujitoa kwa ajili ya taifa la Ghana kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Na Eto'o alizungumza kauli ile akiwa na
Alizungumza na kauli. Mimi ni moja kati ya watu ambao na muhusudu sana misimamo ya Samuel Eto'o kwenye soka la Afrika. Kwamba yeye kwenye nyeusi anakupa nyeusi, kwenye nyeupe anaweka nyeupe. Kunakumbuka kuna kipindi alisho kuwafukuza baadhi ya wachezaji wa timu za vijana. Aliwatazama akasema wewe una miaka 20 wewe.
Okay.
Wakati anajiandaa kwenda kushiriki michuano ya CHAN akawatoa. Sasa anachokizungumza Samuel Eto'o ndio hiki ambacho mimi nakiona kwa upande wa Ghana kwamba ameendekeza sana uraia pacha, ameshindwa kukaa kwenye misingi ambayo pengine ingewapa wachezaji bora au ingewaletea kizazi bora ambacho wao wamekitengenezea mpango mkakati, ila wanachokiona wametafuta shortcut. Simeona asilimia kubwa wachezaji ambao wanacheza pale na wachezaji ambao wanasadikika Kwamba wana uraia wa Ghana, wanawaita kwenye ligi zao wanakotoka, wanakuja wanafanyaje?
Naam. Kwa
Wanacheza. Kwa hiyo Ghana wao wamejikaanga wenyewe kwenye fainali hizi kwamba wameshindwa sasa kutafuta misingi ambayo wao wanaiamini. Wameshindwa kupitia kwamba huku nyuma walifaulu wapi na walifeli wapi na wapi wapite, wafanyeje, wafanye vizuri kwenye competition. Kumuondoa mwalimu bado mimi kwa Ghana sio solution. Sio solution kwani kwa sababu wanashindwa kuishi ile misingi ambayo iliwapa mafanikio nyuma, ila wanaishi kwenye misingi Ila wanaishi kwenye misingi ambayo kama ni ya kuiga kutoka kwa mataifa mengine ambayo yamefanyaje, yamefanikiwa kwenye nini,
Wanaenda kinyume. Kwenye misingi. Lakini si wanasema Beni kuiga
Nadhani walikuwa na mifano Eric nani yule ndugu yake na Choupo-Moting yule nani yule ambaye alicheza, kuna kipindi Ghana alishiriki fainali za kombe la dunia. Kuna mchezaji alitoka alikuwa anacheza Bayern yule, si Choupo-Moting sijui nani Alikuwa kati ya hao wachezaji alikuja kucheza Ghana.
Jerome Boateng.
Sasa baada ya Ghana kutolewa akapanda ndege akafanyaje?
Boateng huyo Boateng ni Mkameruni, Mkameruni.
Kuna mchezaji hapa katikati alichomoza wakati Ghana wanashiriki fainali za kombe la dunia.
Naam.
Alikuwa anacheza Bayern. Je, imetoka kidogo. Ghana alilaumu sana. Nadhani ile hali hawakujifunza, ile wakaendelea na utaratibu wao, lakini Ghana wanahitaji kurudi kwenye uhalisia wao ambao walikuwa wanautengeneza kuwapata wachezaji kama Michael Essien.
Maana yake wamepoteza utamaduni wao ambao ulikuwa unawapa mafanikio.
Wamepoteza utamaduni wao walikuwa nao. Unawapa manufaa makubwa. Lakini kwa Gambia
Hebu tusalie kwa Ghana Beni kwanza kidogo kabla tujahamia kwa Gambia.
yeah.
Ghana wanasema kwamba kitu ambacho pengine kimewapoteza kushindwa kufanya vizuri ni kuiga kile ambacho inafanywa na baadhi ya mataifa kwa ajili ya kuchukua baadhi ya wachezaji ambao wana uraia pacha.
Mataifa ya
Lakini Beni wanasema kwamba kuiga kitu kizuri ambacho unaona mwenzao anapata mafanikio sio vibaya. Nashangaa unasema kwamba wameiga.
Yaani unaweza ukaiga kitu ukakileta kwenye upande wako kikaja kikaharibu kile ambacho kilikuwa kinakulipa. Ghana walikuwa na system nzuri, walishindwa kuamini kwenye transition kwamba kuna kipindi hapa tulikuwa tuna kizazi bora sana nyuma kikatupa nini mafanikio na tukashindana kwenye AFCON tukafanya vizuri. Hiki kizazi kishaondoka, umeona kama hiki kizazi kishaondoka, maana yake lazima wakae sasa watengeneze structure mpya wakiwa wanapitia trend hela kufanyia kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kuwa shindani.
Naam.
Si umeona? Sasa hicho kizazi kimeshindwa kutengenezwa, ila badala yake kama wamekwenda kudandia ndege angani kule kwamba piga lift kule angani au wamedandia nini treni kwa mbele, wameshindwa kuamini kwamba tutengeneze kizazi au tupige kizazi ambacho kitashiriki CHAN under 17, kitashiriki nanili AFCON under 17, kitakuja kitashiriki CHAN, kitakuja kitashiriki AFCON senior.
Naam.
Si umeona?
Naam.
Hicho kitu ambacho Ghana wamekikosa. Kwa hiyo kufukuza mwalimu bado pengine inaweza kuwa ni kichaka cha kujifichia, lakini Ghana na mataifa kwa mfano hata Gambia, hata Kameruni wenyewe inabidi watembee na kauli ya Samuel Eto'o kwamba na mataifa yote ya Afrika kwamba watengeneze kizazi ambacho kina wachezaji asilimia kubwa, hata kama wanawatoa wanawapeleka Ulaya, wakirudi wataenda Ulaya wakiwa na vinasaba, wakirudi kwenye mataifa yao mama ya Afrika ambayo wamezaliwa wanakuja kupambana, yaani kuja na uzalendo ambao kweli wanakuja kupambana, si umeona?
Wanakuwa na uzalendo.
Lakini sio kumtoa mchezaji
Au tu tunachukua wachezaji kutoka timu za jeshi.
ya ikiwezekana hata timu za jeshi tunatoa kule, tunatoa kule, tunapeleka kule.
Naam.
Hata kwetu hapa tuna JKT Tanzania pale tunakwenda wapi?
Wao ndio wazalendo.
JWTZ pale tunachukua watu kule tunawapeleka kule. Sasa hiyo inategemea na mpango wa nchi ukoje, lakini kiuhalisia tunasema uzalendo unaanza na mtu mwenyewe kwamba mimi nitapambania hii kutengenezea icon ya nini ya taifa. Kwa hiyo Ghana ni taifa lina wachezaji ambao asilimia kubwa walikosa uzalendo, lakini ya kumsukumia Lungu mwalimu kwamba afukuzwe, yes, mataifa kocha yupo kwa ajili ya kufukuzwa kwa sababu yeye ndo anakaa na timu muda mrefu, yeye ndo anaita ile call up national, yeye ndo anaita, anajua wachezaji, anawastadi, anawajua.
Naam.
Lakini kwa asilimia kubwa wachezaji ambao walimu wanakuwa wanawapelekeza, nadhani hali yetu na wenyewe anaambiwa bana, kuna mchezaji huyu ana asili ya Ghana, kuna mchezaji huyu ana asili ya Ghana, unamuonaje huyu? Unamuonaje Andre Ayew? Unamuonaje Jordan Ayew? Unamuonaje nani Iñaki Williams? Unamuonaje huyu anapambana, tuna uwezo wa kumuita akaja akacheza hapa, si umeona?
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nadhani mataifa ya Afrika baadhi yameanza kuwafirisha kwa sababu wamehama kwenye misingi yao. Kwa maana hata Samuel Eto'o anakwambia Baada ya AFCON, hata kabla ya AFCON kuna vitu ambavyo vitakwenda kufanyika kwenye timu ya taifa, ikiwemo ishu ya uzalendo. Kwa nini? Kwa taifa ambayo kama imeonekana kupungua kwa nini kwenye timu ya taifa, kwamba watu wapambani kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo Ghana na wenyewe ukiwaona, ukiwatazama wachezaji wengi wanacheza basi mradi tu liishe, lakini sio ile kuibeba timu. Unaona? Unaona kuna mataifa sasa unaona ligi ni ngumu kwa upande wao, kwa mfano taifa kama Misri, lakini mashindano yamekuwa magumu, lakini nyota ambao wao wanaamini kwamba sisi, yani uzalendo uko ndani, kama kina Mo Salah wale hakuondoka.
Okay.
Klopp alisema anarudi zake Liverpool, lakini bado yupo na nini na timu. Hiyo ndio asili ya uzalendo kwamba mpaka dakika za mwisho mimi napambana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya timu ya taifa ya Misri. Mimi napambana dakika za mwisho kwa ajili ya timu ya taifa ya Ghana. Hicho kitu unakiona Ghana hakipo kabisa. Sio unaona kama unafuatilia unaona yani hakipo. Ni mradi tu mtu anacheza kashaitwa timu ya taifa, kashaongeza CV, maisha mengine yanaendelea.
Naam.
Sasa
Tuzungumzie, tuhame kwa upande mwingine wa pili. Gambia na wamemwondosha kocha mara baada ya kushindwa kupata alama moja yoyote, yani wameondoka na alama 0 katika kundi C wakiwa wamefunga magoli 7 na kufunga magoli 2.
yeah. Gambia kabla ya michuano walikuwa na stori nyingi sana. Kulikuwa na wachezaji kugoma kuingia kambini. Gambia rumors ziliwakuta. Kulikuwa na wachezaji kupewa ndege ambayo wako angani, hewe kabana, wakarudi. Kocha mwenyewe akaingia akaingilia kati akatetea timu siku mbili kabla fainali kuanza ndo wanaenda zao Ivory Coast. Umeona? Na hiyo ni baada ya Ivory Coast kuwatumia nini ndege ya dharura. Umeona? Kwa maana yake ni kwamba kumfukuza mwalimu, pengine labda mwalimu yeye kaamua kuachana naye kulingana na mazingira yaliyopo. Alikuwa anakwenda kucheza kamari.
Wameandika, wamemwandikia ujumbe.
Umeona? Lakini ujumbe unaweza kaandika, lakini shinikizo limeanzia wapi? Tukute shinikizo limeanza na mwalimu mwenyewe kulingana na vitu ambavyo alifanyiwa, kwamba wachezaji walikwenda tu kucheza labda kwa yeye binafsi, lakini baada ya kufanya vibaya, hapa sio sehemu salama ya mimi kuendelea kufanya kazi, CV yangu itaharibika.
Okay.
Tumeona tumeboronga kwenye kundi, tumekuwa na rumors nyingi ambazo nje ya uwanja zilikuwa zinatengeneza sisi mazingira ya kutokwenda kuwa washindani. Ndio nikaamua nikaondoka. Pengine hata mwalimu mwenyewe anaweza kawa anaondoka hajalipwa. Umeona?
Okay.
Yaani tunazungumza hatujui, lakini kwa haraka haraka unaona kumuondosha mwalimu taifa kama Gambia bado unakuwa ni uongo, kwa sababu ni taifa ambalo lilienda hata mipango kazi wake, yani malengo yake hayakueleweka.
Hatujui. Naam.
Kwa nini? Kwa rumors ambazo zilikuwa zinafanyaje zinaendelea nje ya nini, nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa baadhi ya timu kufukuza makocha, mimi nadhani ni kukosa mipango endelevu kwamba bado hawajatibu tatizo.
Naam. Na hawajatibu tatizo.
Tatizo kulitibu ni kuandaa mpango kazi wa muda mrefu. Senegal tunaona sasa hivi tunavyowazungumza wao toka ile miaka 2000 ile wanaiandaa timu yao mpaka leo hii tunavyozungumza, na watu kama kina Sadio Mane, Papa Matar Sarr wale unazungumza Krépin Diatta.
Inasumbua.
Hapa katikati wamepita wakati mgumu sana ujue. Umeona? Wamepita wakati mgumu kwamba walikuwa na kiwango ya shortcut.
Wanasema hakuna mafanikio ya shortcut.
Sasa kwenye mpira ukitaka mafanikio ya shortcut ambayo hutaki kuumia, lazima utabadilisha walimu, utabadilisha wachezaji, utatumia gharama kubwa, lakini ukiamini kwenye nini, kwenye mchakato kwamba success is a process, utafanikiwa.
Naam. Naam.
Kama utaamini kwamba mafanikio ni shortcut, kufanikiwa inaweza kawa ni nini? Kawa ni ngumu, kwa sababu mafanikio yana muda wake, kwamba akifika hapo umeshafanya makosa, umerudia pale pale unapotamani, unapoona kwamba mimi tafanikiwa, utafanyaje? Utafanikiwa kweli kweli, japokuwa itakuwa leo au kesho, lakini kesho kutwa au
Itakuwa bora zaidi.
itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa kinachofanywa na baadhi ya mataifa kuwafukuza walimu, nadhani sasa ni kuandaa mpango mwingine kazi kwa Adel Amrouche kwa mechi 8 kutokuwepo, na penyewe japokuwa waziri jana nilikuwa namsikia na clear kwamba ataendelea kuwepo kwenye nini, kwenye kikosi, kwenye kuitumikia timu ya taifa.
Kitokea kama hivyo.
Sidhani kama Watanzania wataendelea kumuelewa, yaani watamuelewa Adel Amrouche kwa kile ambacho alikifanya. Ndio halisia. Hata wewe sasa hivi nikikutazama una vinasaba, yaani wewe vinasaba vyako vina imani na yaani Tanzania yaani ni kuna ile body language, yaani nikiona lugha yake inazungumza huyu, hapana.
Basi haujaniona wewe, unaniona kwa nje.
Huyu lugha yake inazungumza. Yaani Tanzania wote ukimtazama tu ukimwona sema ah, kocha hapana. Simuona kwa mechi moja tu.
Sio kuna wale wazalendo kama sisi bado.
Yaani kuna watu wanasema huyu kocha huyu. Mara nyingi sana ukitoka nje unajua hizi kazi zinakutanisha na watu ndio tofauti tofauti wanavyozungumza.
Okay.
Anakuambia kwamba kocha afanyeje? Yaani wakati hata ukizungumza ukisikia baadhi ya maafisa Wa TFF. Ona lugha yao na kocha ni vitu viwili tofauti. Si umeona? Yaani kwa watu ambao wamejaliwa upawa wa kusoma hali halisi ya mtu, hata tutaelewana kwa hiki kinachokizungumza na mtazamaji naye huko aliko, nadhani tutaelewana hiki kinachokizungumza kwamba lugha ya sura inacho, yani inacho aksi, yani lugha ya wazi
kwamba zungumze na lugha inazungumza nini,
aksi kwamba Adel Amrouche pengine kibarua chake kinaweza kikaishia hapa. Si umeona?
Naam, mjadala umekuwa mrefu.
Kwa Emmanuel Amunike ambaye tu watu wengi waliamini kwa experience yake ya ambaye alifanya
Barcelona,
kwenye soka la Afrika na kwenye soka ngazi ya vilabu, aondoke ndani ya Taifa Stars, aondoke ndani ya taifa la Tanzania, kwa sababu watu wengi waliamini kwamba anaweza kaja na structure mpya ya kuitafuta ya kufanyeje kupata mafanikio, lakini from nowhere baada ya AFCON 2019 watu wakapewa thank you.
Thank you.
Kwa hiyo Adel Amrouche pia akawepo, lakini sitegemei kumuona mpaka tukana naye hapa na nili Pasaka hii. Ni ngumu sana.
Kutegemei, maana yake mwenyewe imani yako ni ndogo mno.
Imani yangu ni ndogo. Na mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kumuona mpaka Pasaka pale tunakula naye.
Okay, naam. Mjadala umekuwa mrefu kweli kweli, tulikuwa tukiangazia baadhi ya makocha ambao wametimuliwa au wamepewa thank you na timu zao mara baada ya kutoridhishwa na kiwango ambacho wamekionyesha akiwa na mataifa yao, hususan katika michuano hii ambayo inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Gambia na Ghana wao tayari wameshaachana na wakufunzi wao ambao wameshindwa kufanya kile ambacho pengine ni makubaliano ya timu yao katika michuano ile. Mimi ni Kalebu Mashaka, niko hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tumekuwa tukiangazia habari hizi za kimichezo, lakini pia kwa muda huu tukijikita kuangazia hatima ya makocha hawa, walistahili kuagwa au pengine ni wapi shirikisho nalo pia linakosea. Tumezungumza mengi, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.